Ya leo inanena,
Sauti ya Bwana inanena,
kwa wakati huu inanena,
sauti ya Bwana inanena,
maishani mwako inanena,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha dhambi,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha anasa,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha ugomvi,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha uchawi,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha fitina,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha makwazo,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha ulevi,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha uganga,
sauti ya Bwana inanena,
inanena leo acha uongo,
sauti ya Bwana inanena,
anena nawe ubadilike,
sauti ya Bwana inanena,
anena nawe umfuate yeye,
sauti ya Bwana inanena,
anena nawe mkubali yeye,
sauti ya Bwana inanena,
ni wa upendo anena nawe,
sauti ya Bwana inanena,
ni wa huruma anena nawe,
sauti ya Bwana inanena,
anakuita nena nawe,
sauti ya Bwana inanena,
mkubali leo anena nawe,
sauti ya Bwana inanena,
cha matendo yako umfuate Bwana,
sauti ya Bwana inanena,
anakuita uwe naye,
sauti ya Bwana inanena,
nena na Musa, nena nawe dada,
sauti ya Bwana inanena,
nena na Nuhu, nena nawe ndugu,
sauti ya Bwana inanena,
nena na Yakobo, nena nawe dada,
sauti ya Bwana inanena,
nena na Daudi, nena nawe ndugu,
sauti ya Bwana inanena.
Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, nawe baba yangu kule uliko, ninakusihi kwa upendo wa Yesu Kristo ya kwamba lazima tukubali ya kwamba tu wenye dhambi, tu wakosaji mbele za Bwana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi 10. Neno la Mungu linasema, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Biblia inatuambia kwamba sisi ambao tumemfuata Yesu Kristo tumekubali, tusiseme ya kwamba hatuna dhambi wala hatujatenda dhambi katika maisha yetu, bali tukaweze kukubali, kwa maana tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tena tukisema ya kwamba hatujatenda dhambi, tunamfanya yeye mwana wa Mungu kuwa muongo, kwa maana yeye alitufia msalabani kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hivyo ni heri ya kwamba ukakubali huu mdhambi, huu mkosaji, unahitaji Bwana akakusaidia kukusafisha na kukuondolea dhambi zako ili ukapate utakaso na kuitwa mtakatifu. Naamini ya kwamba unaenda kubadilika unaposikia ujumbe huu. Asanteni mtu wa Mungu.
Sauti ya Bwana inanena,
Nena nami nimfuate yeye,
sauti ya Bwana inanena,
nena nami nikubali yeye,
sauti ya Bwana inanena,
nena nami niende kwake,
sauti ya Bwana inanena,
nikakubali nikaenda kwake,
sauti ya Bwana inanena,
Ni wa upendo amenipenda mimi,
sauti ya Bwana inanena,
ni wa huruma amenihurumia,
sauti ya Bwana inanena,
amenifanya kuwa mwana wake,
sauti ya Bwana inanena,
amenifanya kuwa mteule,
sauti ya Bwana inanena,
Leo ninaimba nina yeye,
sauti ya Bwana inanena,
leo ninaimba nina yeye,
sauti ya Bwana inanena,
maishani mwangu nimempata Yesu,
sauti ya Bwana inanena.
Wewe ndugu yangu mpendwa, nakusihi kwa upendo wa Kristo Yesu ambaye ni Bwana wetu, ya kwamba ukaweze kubadilisha maisha yako, ukasikia sauti ya Bwana ambaye ananena nawe siku ya leo.
Kwa maana Mungu yeye ni wa upendo, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa huruma. Amenena nawe ili ya kwamba ukaweze kubadilika. Uache kuwafuata manabii wa uongo, uache kuwafuata wanaojiita mitume wa ulimwengu huu, ambao wameacha injili ya Bwana, wanaenenda katika matendo yao ya kimwili. Mungu anaponena nawe siku ya leo ni ili ya kwamba ukaweze kubadilika, matendo yako yakabadilike, njia zako zikabadilike, umtumainie yeye, umwamini yeye, umfuate yeye. Kubali leo hii Mungu anaposema nawe. Alinena nami nibadilike,
Sauti ya Bwana inanena,
alinena nami niokoke,
sauti ya